Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tabasamu Mwagao, Mheshimiwa Maimuna Mtanda na Mheshimiwa Jumanne Kishimba ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kupata nafasi ya kuchangia mpango huu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka niwaeleze wananchi ni kwamba Chama cha Mapinduzi katika ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2025, Mheshimiwa Rais kama alivyojua, yani nafikiri kwenye maono yake akaona Mheshimiwa Kitila Mkumbo anafaa kuwepo hapo katika sehemu ya mpango, ndio mwandaaji, ndio aliyeandaa hii ilani ya uchaguzi, alafu leo ndio amewekwa kwenye mpango. Ukitufelisha baba, tumekwisha na wewe. Sasa Chama cha Mapinduzi ni chama cha kijamaa na viongozi wake wote ni wajamaa, lakini tunafata sisi sera za kikomunisti. Kwa hiyo huwezi kumtenganisha Mheshimiwa Rais na ukomunisti na ujamaa, lakini Mheshimiwa Rais ana dini, ana imani tena kwa mapenzi makubwa kwa wananchi wa Tanzania. Sasa sisi ambao ni tumemtanguliza Mheshimiwa Rais mbele, tuko nyuma yake, sisi pia ni wajamaa, lakini pia ni wakomunisti. Sasa mimi kama Tabasamu hapa huwezi kunitenganisha na ukomunisti.
Taarifa, taarifa,
Kwa sisi ni wajamaa.
Taarifa Mheshimiwa Tumaini, kuna taarifa Mheshimiwa Dr.
taarifa, mwenyekiti.
Bashiru.
Anachangia vizuri Mheshimiwa Tabasamu, na namuomba radhi mara ya pili nampa taarifa katika maisha ya bunge hili. Sisi ni wajamaa, sio wakomunisti. Asante sana.
Mheshimiwa Tumaini Magesa, unaipokea hiyo taarifa? Mheshimiwa Tabasamu.
Naiunga mkono mimi mjamaa. Sasa nikikataa mimi kwamba sio mjamaa itakuwa ni hatari sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba sisi wajamaa tunapeleka sana miradi na huduma za wananchi kule kwa wananchi. Ndio maana ya sera ya Chama cha Mapinduzi, ni kwenda kuwasaidia wananchi wake kule chini. Sasa Mheshimiwa Kitila, nakuamini kwa kuandika, wewe ni profesa na mimi wewe ni mwalimu wangu, kwa hiyo sina shaka na wewe, kwa hiyo siwezi kudauti mahala popote. Sasa ndugu yangu, ni kwamba tuna vijana zaidi ya milioni 20 katika nchi hii, lakini vijana wenye kazi, wenye ajira ya kazi hawazidi 300,000 mpaka 600,000 wenye uhakika wa ajira rasmi. Sasa huu mpango wako uje sasa, tunakuja kuondoa tatizo la hawa vijana kukosa ajira. Lakini vijana wa Kitanzania hawana shida, wakitengenezewa mahala pa kufanyia biashara na mahala pa kufanya kazi, wako tayari kufanya kazi. Sasa Mheshimiwa Rais mwaka jana alielekeza yajengwe masoko ya wamachinga kuanzia kwenye ngazi za halmashauri na kule ngazi mpaka ngazi ya kata. Na imani wewe ni bingwa kabisa wa kuandika. Hivi ukitengeneza masoko magulio yale yakapata nafasi, wale vijana wakaanza kufanya biashara zao kule, mbona tungepunguza sehemu kubwa ya ajira? Na sisi Chama cha Mapinduzi tulisema tuwe tuna ajira milioni 10, na imani unaweza kutengeneza ajira milioni 15. Sasa tunachokuomba sisi, kwa mfano Sengerema inazungukwa na ziwa kwa asilimia 70, karibu 72, asilimia karibu kama asilimia 30 hivi ndio nchi kavu. Sasa sio Sengerema peke yake, Buchosa, ukichukua Geita vijijini, ukichukua Ukerewe, ukachukua Magu, ukachukua Bunda mpaka Musoma moja kwa moja mpaka Tarime huko, Haya maeneo yote ukija ukachukua hiyo Kagera, ukachukua Chato, haya maeneo yote tunaweza tukafuga samaki. Wenzetu wanaofuga samaki na kuzalisha matani ya samaki ni wanategemea maji yanayotiririka kutoka kwenye ziwa Victoria kupitia mto Naili. Sasa tulikuwa tuna uwezo wa kupeleka vijana tukawapeleka Misri, au tuwachukue wa Misri waje huku, waje wawekeze vizimba hivi, tuwape kwa gharama nafuu kabisa, ili watu wetu waje kujifunza. Na hawa wa Misri wakija, wafanyakazi wao watakuwa ni Watanzania. Sasa andikeni maandiko, wakaribisheni wa Misri tuje tufuge samaki ndani ya ziwa Victoria. Mheshimiwa Mkumbo, hili kwako sio tatizo.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Cherehani.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji. Wenzetu Misri pia walitengeneza ziwa la kutengeneza na wanafuka samaki vizuri, lakini pia linasaidia mambo mengi ikiwepo na umeme. Kwa hiyo pia na sisi sasa hivi masika maji ya mvua yanapotea, kwenye madaraja yetu maji yanapotea. Tuna uwezo wa kutengeneza benki ya maji ya mvua ya kutusaidia kipindi cha masika.
Nimeikubali taarifa.
Asante. Endelea Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la ufugaji na uvuvi. Huko kwenye ufugaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeunda mamlaka ya uvuvi, mamlaka ya mifugo. Nasema yani kama tutafanya kama walivyofanya TARURA, walivyofanya TANROADS, yani maeneo yote ambayo imeundiwa authority yote yanafanya kazi vizuri sana. Yani tungekuwa tuna mamlaka ya mifugo ingesimamia minada, ingesimamia zahanati kule za mifugo, ingesimamia mambo mengi, uzalishaji wa nyasi, mambo yote mazuri yangefanyika kule. Lakini kule kwenye uvuvi pia tungesimamia mambo mengi makubwa tukazalisha. Tunakwama wapi katika mpango? Kuweka swala la mamlaka katika huo mpango, na mamlaka ya mifugo na mamlaka ya uvuvi. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la huduma za afya. Hapa kwenye mpango mimi nimeona kwamba tumeboresha na tunapanga kuboresha huduma za afya. Lakini kama hatutatafuta wawekezaji wakaja kuweka madawa, kuweka viwanda vya kuzalisha dawa nchini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba madawa peke yake tunanunua dawa nje ya nchi 85%, 15% ndio inayozalishwa nchini. Jamani, hata sirinji tu ya kuchoma sindano miaka 60 ya uhuru hatuwezi kutengeneza kiwanda cha sirinji. Sirinji tu ya kumchoma binadamu shilingi 100, na yenyewe tunaagiza kutoka Korea, tunaagiza kutoka India. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hawa Wahindi kule kwao wana dawa za gharama nafuu, dawa zao ni za gharama nafuu sana, kwa nini tusiwafate Wahindi wakaja kuweka viwanda hapa Tanzania? Tukakubaliana wasilipe kodi, lakini tupunguze naksi ya kuagiza madawa nje ya nchi. Hii naliomba sana kwenye mpango, Mheshimiwa Mkumbo, uliweke pale ndani. Lakini jingine, Mheshimiwa Mkumbo, swala la mitambo hii ya maji. Mitambo ya maji, tumenunua mitambo ya maji mingi sana. Hii mitambo ya maji kweli kama ilivyokuwa inazungumzwa hapa na Mheshimiwa Moni, mbunge wa Dodoma huku, Kondoa wapi Chemba kule, alizungumza akasema mitambo hii imesimama. Na mimi ninachotaka kuambia Mheshimiwa Mkumbo, hata mimi kwangu Sengerema hii mitambo ipo na visima 39 sijui vimechimbwa viwili tu. Hii mitambo imesimama, imekosa mafuta. Ukiwauliza wanakwambia hakuna mafuta. Kama tumeweza kununua mitambo ya karibu bilioni 250, serikali inaweza ikakosa mafuta? Haya ni maneno sio sahihi. Tujue tatizo ni nini, kwa sababu serikali haiwezi kukosa wazabuni wa kufanya kazi hii. Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba aje na majibu mazuri tu. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kutuletea mitambo. Mheshimiwa Rais kununua hii mitambo alikuwa na nia njema sana katika nchi hii. Sasa sisi tunawaomba tu hii mitambo kwa nini isimame kwa sababu ya kukosa mafuta? Ifanye kazi. Jingine la mwisho ni swala la mkataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba wa bandari. Mkataba wa bandari huu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, lakini tuliomba hawa Dubai World hawa pia wangepewa gati la mafuta, kwa sababu kule ndio wangerekebisha ile nani mifumo ya uzalishaji wa mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakatujengea habu na matenki. Tunazungukwa na nchi zaidi ya nchi 8 wanategemea hapa kwetu. Sasa tunaomba sana Kwamba tungerekebisha mifumo ya ushushaji wa mafuta, ingalau hata meli zenye metric tani 500,000 zishushe mafuta kwa muda mfupi na tupate storage. Matokeo yake gharama za mafuta katika nchi hii zitapungua. Tunaliomba sana hilo Mheshimiwa Mkumbo, uliweke katika mpango. Na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Tunamwombea sana Mheshimiwa Rais apate maisha marefu sana. Mpaka kijijini kwangu sasa hivi kuna watoto wanazaliwa wanaitwa Samia. Inaonekana wananchi wamemkubali sana Mheshimiwa Rais katika jambo hilo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu Mwagao.
Sitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.